Chakula kipo hiko, lakini pia kipo chakula cha unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe kwa kutumia, unaweza ukatumia mapumba ya mahindi, unaweza ukatumia mashudu ya alizeti unachanganya, unaweza ukatumia soya. Yaani kwa kifupi, samaki anahitaji virutubisho vyote kama wewe binadamu ambavyo unahitaji virutubisho kwa ajili ya ukuaji wako. Na samaki anahitaji hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kujifunza hivyo unaweza ukampata mtaalamu akakuelewesha kwamba unachanganya hiki ni hiki ni hiki ni hiki ni hiki, lakini hivyo vitu vyote ambavyo unachanganya vipo katika mazingira haya haya tunayoishi sisi. Ndo kwa hiyo vitu vyote.
Ah, anaita samaki gani? Samaki sato.
Asante.
Wanaweza maji ya kuwekea yanakuwa maalum ama maji yoyote tu
Haya maji yao ni ya baridi. Haya kwa maji baridi.
kama ya mvua
Yani baridi, maji ya mvua nayo yenyewe si ni baridi. Kwa hiyo wanaweza.
yanakuwa yanasafishwa maji
Yaani haya maji unakuwa unasafisha yakichafuka.
kwa muda gani? Chafu yanasafishwa.
Kwa mfano kama ukitengeneza, maana si umeshawahi kuona wale mabwawa ambao yanachimbwa ardhini?
Ehe.
Si umeshaona yale kwamba hii ni ardhi alafu unachimba pale pale bwawa lako.
Eh, eh,
Kwa hiyo kubadilisha maji, wewe utaangalia ni maji yako yamechafuka kiasi gani.
eh,
Kwa hiyo kama ukiwa na bwawa lako, ukitaka ujue kama hili bwawa sasa hivi natakiwa kubadilisha maji, ukifanya hivi, ukiona kiganja chako unakiona hayo maji ni masafi.
eh.
Kwa mfano kama si unayaona eh?
Ah, ah, eh, eh,
Haya maji ni masafi. Kwa hiyo unaendelea. Ukiona kuna yale maji unakuta kijani, yani hata ukiingiza hivi mkono, yaani mkono wako hata kama kuona viganja unaviona kwa mbali, kwa hiyo unatakiwa uwe unabadilisha.
eh, eh. Ah,
Mbegu hizi zinapatikana Feta Mikindani.
wapi?
Feta Mikindani Mtwara.
Ah.
Karibuni sana. Kwa hiyo unaweza ukapata Feta pale Mikindani, na unaweza ukaja pale ukapewa pia elimu ya ufugaji wa samaki na jinsi ya kutengeneza chakula cha samaki ambacho kitakuwa
Na bwawa kuanzia kufugia lina ukubwa gani?
kufugia.
Na bwawa la kuanzia kufugia lile lina ukubwa gani?
Sasa bwawa la kufugia itategemea kwanza wewe unataka ufuge, una eneo kiasi gani. Kwa hiyo unaweza ukachimba labda bwawa lenye ukubwa wa mita 10 kwa mita 10, mita 10 kwa 20, mita 15 kwa 10, yani inategemea wewe na ukubwa wako wa eneo ambalo unalo.
Kwa saizi kama hii inaweza kuaccommodate ya wa samaki wangapi?
Kama humu, yani hii hapa ni kama ni sample tunaonyesha.
Sample. Eh.
Lakini unaweza ukafuga ukachimba bwawa lako kubwa ambapo mita square moja unaweka samaki 4 mpaka 10 unaweza ukaweka.
Ah, okay. Ah. Mm. Na kuzaa hadi kuzaa, kufuga hadi kuzaa.
Hawa kuanzia miezi 4 ndo samaki wanaanza kuzaliana.
Na mimi nikija kununua samaki hapo wa kufuga VETA, najua huyu jike huyu dume ama ni kubahatisha?
Feta. Feta. Yani hapo wakiwa wadogo kwa kweli ni kubahatisha.
Eh,
Yani hauwezi ukaweza kujua eti huyu samaki dume huyu samaki jike, hauwezi.
eh.
Yani mpaka pale ambapo hapo unaweza.
Wakiwa kama hivi wewe unajua.
Yani hapo kuwajua kwake samaki dume na samaki jike unawajuaje?
Eh, eh.
Kutokana na rangi. Yani samaki kwenye samaki madume ndio wale ambao wana rangi za kuvutia zaidi kuliko majike.
Ah, okay.
Wanakuwa na rangi za kuvutia. Alafu pia samaki madume wanakuwa na yani miili mikubwa mikubwa. Wale majike wanakuwa miili yao midogo midogo, alafu rangi yao yani inakuwa haivutii kabisa, unaiona tu ipo kama ni kijivu basi.
Ha, na hawa washafika umri wa kuzaa?
Kuzaliana. Yaani miezi 4 ambapo samaki anaweza akafikisha labda gramu, kwa mfano kama jike akifikisha gramu 200 anaweza.
Eh. Na
Madume na wenyewe hivyo gramu kama 300, gramu 400 wanaweza
maximum gramu ngapi wanaweza kufika?
kufika 1.5, kilo 1.5 kwa samaki mmoja.
Eh, wanaweza kufika gramu ngapi maximum? Kilo moja anaweza kafika hiyo.
Lakini sio jambo rahisi, nisikuaminishe sana kwamba ni rahisi.
Ah.
Yaani ufanye kazi, inatakiwa sasa hapo uwalishe vizuri ndio anaweza akakupa matokeo hayo.
Naweza kuchukua mwaka.
Anaweza akafika.
Eh.
Lakini kitu ambacho kinamfanya yeye samaki aweze kufikia zile kilogramu kubwa ni ulishaji chakula.
Nyinyi mshafuga anafika kilo moja? Ah.
Tunafuga pale Feta Mikindani. Kwa hiyo mradi samaki wako yani hapo.
Kumnunua kama huyu mnaweza kuuza kuanzia ngapi?
Mara nyingi hao wanakuwa wanauzwa kwa kilo. Unakuta yani samaki watatu inabidi watengeneze kilo hii.
Kwa kufuga, nakusudia kufuga.
Yani ndio hiyo ni kama
Okay, kwa kilo moja unakuwa bei gani?
kilo moja 10,000.
Ah, kilo moja 10,000.
Kilo moja 10,000, watu wa rejareja wanaenda kuuza mpaka 15,000.
Kumbe hata sio ghali.
Sio ghali bei yani.
Sio bei yake, bei sio kubwa.
Kwa hiyo samaki watatu hapo
Sababu kama huyu akizaa miligramu 200 kuanzia jike 500 hadi kwa kilo moja.
gramu 200. Jike anakuwa na gramu ndogo, dume ndo anatakiwa awe na gramu kubwa.
Nimeelewa vizuri.
Kwa hiyo kama ukitaka kufuga zaidi kwa uzuri, sisi kama sisi tunamshauri kama kwa mazingira ya kawaida, angalau ukafuga bwawa, yani lile bwawa la ardhini.
La ardhini ambalo unaleka na saruji, si ndio?
Unaweza usiweke saruji.
Ah, ili vile la
Yani kwa mfano kama hapa ukapewa vipimo, akaja mtaalamu